Karibu kwenye taarifa za KTN leo jioni hii mtazamaji. Mimi naitwa Ali Manzu, mtangazaji mwenzangu kwa lugha ya ishara ni Millicent Randa. Taifa la Singapore limekuwa likitajwa mara kwa mara hususan na Rais William Ruto kama mfano wa kuigwa kwa Wakenya ama kwa Kenya ili kuimarisha uchumi, kuweka ushindani wa kimataifa na vile vile kuboresha maisha ya wananchi. Lakini Kenya inapoanzisha mdahalo wa ruwaza ya baada ya mwaka 2030, takwimu mpya zinaonyesha ugumu wa safari hiyo. Kenya italazimika kuongezeka ama kuongeza kipato cha kila mwananchi mara 40 ili kufikia kiwango kilicho sasa cha wananchi wa Singapore. Mwanahabari Grace Ng'ang'a anaangazia pengo hilo na iwapo mkakati wa sasa wa kiuchumi unaweza kuwafikia ndoto hiyo ya Singapore.
Ile Singapore tunasema tutaanza kuona kwa macho.
Ndoto ya Kenya kufanana na taifa la Singapore imekuwa ikitajwa mara kwa mara na Rais William Ruto, lakini sasa takwimu zinaonyesha vikwazo vya safari iliyo mbele. Katika uzinduzi wa mazungumzo ya Beyond Vision 2030, Profesa Hiroyuki Hino wa chuo kikuu cha Duke alifichua kwamba katika miaka 20 iliyopita wastani wa kipato cha kila Mkenya kwenye kila kaya kwa siku umeongezeka kutoka shilingi 291 hadi shilingi 455, akitaja kuwa licha ya ongezeko hilo bado kiwango hicho ni cha chini ikilinganishwa na kile cha Singapore.
Reaching Singapore's level of development in the next 30 to 40 years will be difficult. Singapore's level of income per person last year exceeded $80,000. This in Kenya, the income was just over $2,000. Huge difference.
Hino anasema Kenya italazimika kudumisha ukuaji wa kipato kwa zaidi ya asilimia 10 kila mwaka kwa takribani miaka 35 ili kufikia kiwango cha Singapore cha sasa.
That is a very tall order. Reaching Singapore's current income level requires another 5 percentage point income growth every year. That's hard.
Wakati serikali ya Rais William Ruto ikiweka mkazo mkubwa kwenye miradi mikubwa ya miundombinu na uwekezaji kupita hazina ya kitaifa ya maendeleo ya miundo msingi, swali ni iwapo miradi hiyo inaweza hatimaye kuongezea utajiri wa Wakenya wa kawaida. Ruwaza ya mwaka 2030 ikiwa imesalia na miaka 3 pekee kukamilika, takwimu zinaonyesha kuwa kufikia ndoto ya Singapore kutahitaji zaidi ya miradi mikubwa.
Without additional impetus, growth is likely to hit a plateau in Kenya. So Kenya must accelerate economic growth first. It should tighten fiscal policy, increase investment in infrastructure, on essential services, and bring public debt under control.
Ni dhahiri kuwa changamoto si kujenga Kenya kuwa kama Singapore pekee, bali ni kuwawezesha Wakenya kuishi kama wenzao wa Singapore. Grace Ng'ang'a, KTN.